Karibu tena mpendwa mfuatiliaji wa Top 10 TV. Leo nataka nikuelekeze dawa rahisi ya kutibu marelia sugu. Huenda na wewe ni mhanga, umeugua marelia kwa muda mrefu au familia yako inaumia kwa marelia kwa muda mrefu na umetumia dawa za hospitali lakini stili tatizo linaendelea. Sasa leo nataka tujifunze dawa rahisi sana ya kutibia marelia sugu. Cha kufanya, unavyoona mbele yako ni machungwa. Ni machungwa. Hili nimelikata, haya ni mazima. Tunachotumia, tutatumia machungwa lakini sio tunda lenyewe, tutachotumia ni hizi mbegu. Unachotakiwa kufanya, utachukua mbegu mbili za chungwa. Ukishachukua mbegu mbili, zimenye. Ukiimenya mbegu kwa ndani, utaona mbegu huwa inakuwa na hiki kitu cheupe ndani. Nadhani hapo nimekata, umeona vizuri. Hicho kitu cheupe ndani ndio tunachokihitaji hicho. Kwa hiyo ukishachukua hizo mbegu zako zote mbili, zimenye vizuri, utapata hicho kitu cheupe ndani. Meza asubuhi, meza viwili, maanake mbegu zote mbili asubuhi meza, na mchana tena meza mbegu mbili, na jioni meza mbegu mbili. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 5. Malaria itakuwa imekuachia kabisa. Na ili uamini hiki kitu ninachokisema, kwa sababu watu wengine wanakuwa ni wagumu kuamini. Ukitaka nenda kapime kabisa, uambiwe una malaria. Alafu chukua chungwa, chukua mbegu mbili, zimenye vizuri mbegu zako, alafu meza mbili asubuhi, meza mbili mchana, mbili jioni kwa muda wa siku 5. Alafu rudi tena nenda kapime malaria, uone kama una malaria. Malaria itakuwa imekuachia kabisa. Kwa hiyo hii ni dawa rahisi sana ya malaria ambayo tunaweza kututumia hapo nyumbani na Mungu akatujalia tukakaa sawa kabisa. Nadhani unazidi kuenjoy, unazidi kufurahia vitu mbalimbali kutoka hapa Top 10 TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe leo ili usio unapitwa na mambo mazuri kama haya. Lakini vile vile kama unaona hii channel ni valuable, yani ina thamani, au vitu ninavyofundisha hapa vina thamani, huwa una share ujumbe huu na watu wengine pia, watu waendelee kujifunza majumbani. Vitu ninavyofundisha hivi havina kemikali, ni vitu vizuri ambavyo vinaweza ukajitibia kirahisi, lakini vile vile havikuachii madhara yoyote ndani ya mwili wako. Naamini unapenda sana. Nakupenda sana na kutakia wakati mwema.